Samir, tuna ujenzi wa bweni la wanafunzi ambalo sijajua gharama yake ni kiasi gani, lakini nilifuatilia nikaona ujenzi unaendelea. Tuambie mpaka sasa harakati zile zimefikia wapi ili tuweze kufunga.
Harakati zile ni kama ulivyoona zinaendelea pale. Tayari tumeshakamilisha msingi na ile ni part ya lile jengo tunalikusudia. Lile jengo litakuwa tumelikusudia kujenga kwa awamu nne. Kwa ile ni awamu ya kwanza ambapo tulipofikia sasa ni kwenye kumwaga zege. Natarajia kwamba Mwenyezi Mungu ajalie tupate kifusi tuweke pale, alafu sasa pia tuweze kupata vitu vifaa vya kumwaga zege, kwa sababu ile tunasimamia wenyewe, hatuna mfadhili. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu basi washiriki katika kheri ile inshallah.
Fikra labda ya kuwaomba Waislamu kuchangia katika nguvu, yani tufanye tamasha la Waislamu kuja sawa ndo wamwage zege wafanye jambo. Je, kufanya fikra hii ya kuwaita Waislamu kuja kushiriki nanyi?
Fikra ya kuwaita hatujafanya, lakini tunakusudia pia kuita watu waje, tukae tuelezane, alafu tufanye harambee.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na juhudi zake za kuendelea katika kuhakikisha amani na mengine yanasimama, unamwambiaje naye kuhusiana na masuala haya muhimu ya kidini ambayo yanaendelea katika harakati hizi za kujenga taifa?
Kwanza anampongeza mama, anashiriki katika harakati nyingi sana kama hizi za kidini, ingawaje kwetu hajafika, lakini anashiriki huko anakoshiriki ndo kama vile ameshiriki hapa.
Sawa sawa. Ni kwetu sasa.
Lakini pia ni muombe kama ujumbe kama utamfikia, basi na sisi atufikie huku, na sehemu kama hizi ndizo ambazo zinajenga amani, sababu Uislamu, dini kwa ujumla, ndio kitu ambacho kinawajenga vijana katika tabia na kuweza kuishi kwa amani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndugu yangu, sina la zaidi na nisimchoshe mudiri. Ni hapa tulipofikia, naomba niseme kwamba inatosha, lakini kama ndio kwanza unafungua media yetu, usisahau kugusa alama ya subscribe kwenye channel yetu ya Shamsulmaarif TV na Khairiyya TV, kwani itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Ni mimi Hassan Makanya, nyuma ya kamera Bakar Athmani Chandiko. Sina la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.